Tufanye kumoja wa Kiswahili
Imekushtua, lazima ingekushtua.
haezi nishtua.
Haijakushtua.
Wapi?
Huko hizo mtaa mnasemaje?
Mtaa iko sawa.
Unajua nyinyi mshai ni ban kutoka kukuja tao. Acha kwanza tu deal na matters hapa tanda.
Leta.
Mshai ni ban kuingia gatao nyinyi.
Tushe kubana. Aje.
Watu huo MC wa kizungu wasiwaingia hii tao.
Wewe msi wa kizungu ni mgani?
Ati ni badman.
Hapo kwa kuban sina rada. Upscale inakuwaga tu na kila mtu. Upscale ni ya kila mtu, ina welcome everyone, inatembea kila mahali. So hapo kwa kuban sijui nani alikuban.
Lakini wachana nao mzee. Karibu kwenye show It's IrieVybz.
Shukran.
Alafu hapa tunapeanaga story hazipeanaga hapo nje. Hapa ndio official home of Untold Stories.
Konki.
So kuna majamaa wengi wanakuochingi, wanasikiza ma mixtape zako lakini hawakujui in person.
Yep.
Sasa leo tupige up close and personal, uambie Natty Bwoy ni nani, ulianzaje, mbona ukaamua kuwa DJ huko mkulima, ama wewe ni mkulima?
Wapi?
Good. Wewe ni DJ tu.
Mimi ndi number one, mimi ni MC. UDJ ni kukamu.
Niende home. Unaweza piga show hapa na huu rasta alafu ikue.
Haikwe konki.
Kweli?
Mahali popote niko hiyo inakuwa konkified.
Ile ndio kamera yako, ambie majamaa mbona unaitwa Natty Bwoy kwanza, ulianzaje?
Okay, mimi naitwa Benson Dondo na usiniite Madondo, sawa? Alright, so naitwa Benson Dondo, mtani Korogocho, Kisumu dogo. Yeah. Kitu nafanya nilizaliwa nayo. Pale coach kulikuwa na club ya busaa, so mimi nilikuwa napenda kudance. So nilikuwa naipa home naenda kudance. So mimi najua hiyo ilikam na damu yake, unacheki?
True.
Yeah.
So
Alafu sasa kwa entertainment venye niliingia, kama ni wa Kariobangi, Korogocho, Kisumu dogo, najua sound fulani inaitwa Frenzy. Frenzy Entertainment. Hapo ndo nilianzia, nilikuwa nacheza disco matanga. Una mix na VCD na Discman. Ukipull up ngoma kwa hiyo Discman unasikia titititi.
Sasa hizo ni miaka gani sasa hiyo?
Hizo ni miaka kama 10 na. Nilikuwa nacheza disco matanga. Enzi Mr Nice alikuwa anafagilia bongo, ilikuwa mwaka gani?
Probably sikuanga nimezaliwa, lakini haina pressure mzee.
Hiyo enzi tulikuwa na mix na mixer na VCD hiyo enzi. So after hapo nikakutana na nimuita Fadhi, anaitwa Richi the World Child, pia ni DJ wa Soul Sound. Nikawa Mungu alimtuma akanispot chenye nadu, akanirudisha chuo, akaniambia kitu ya muhimu ni ujue kizungu. Unaona? Na upate sat.
True.
Yeah. So nikarudi chuo nikafanya form 4. Nikaintroduciwa tao kwa DJ anaitwa Mantel the Big Boss. Agugu Family, Dub Station International. So after hapo ni bidii ya Natty Bwoy.
Yes man.
So sasa tuko hapa.
Tuko na upscale.
Sasa tuko na Upscale Entertainment.
Sasa hii mko na miaka ngapi upscale?
2 years.
2 years.
Yeah.
Journey imekuwaje?
Jani imekuwa tu sawa.
Imekuwa smooth.
Imekuwa smooth, tunashukuru.
Hauwezi piga complain.
Siwezi complain. Siwezi complain at all.
Challenge imekuwa gani kubwa sana kuanzisha sound system yako?
Okay, kuanzisha sound lazima tu kuwe na roho kwa hii entertainment industry, because saa zile uko ndogo they will be your friends. Saa zile una grow they will hate. Unaona? So lazima ukuwe tu ile jamaa unaishi ukiwa positive all the time. Usiwahi jam na mtu. Unaona? That's why upscale inaenda kila mahali. Ukuwe na reggae yako nitakam. Ikuwe ni wapi, as long as niko free nita pass by. Unaona? So usiwahi ingiza hate kwa industry. Unaona? And that's why tarehe 5 uko ndani Afro Sayari Eastern Bypass itakuwa tuna celebrate second anniversary na itajaza mastaa wote.
Kweli.
Juu Upscale Entertainment, music is life, na tunapenda everyone. Unaona?
Kweli.
Ya, hatuna chuki na mtu. Sisi ni wale wase ukitukosea tunakuambia hapo, tunamaliza. Tunaendelea kupiga sherehe na tucheze muziki. Hivyo tu.
So nyinyi kama upscale, how much do you support reggae dancehall imemekiwa hapa 254? Because yes, tunaelewa nyinyi ni reggae dancehall outfit. Hivyo hivyo kuna artist wetu wako hapa ndani wanajaribu kupush kitu, wanapush kitu.
Okay, first of all, industry yetu ya Kenya, hao wasanii wanapenda ku blame ma DJ, ma MC, unaona?
Kila time.
Yeah, all the time. You play the 254 reggae music. Unaona, but ukiangalia kitu amekuwekea hapo ucheze, like ni slackness. Okay, mwingine anacheza poa. Mwingine anapiga kitu safi lakini ako na ustar. Kitu inatusumbua hii Kenya ni ustar. Ati siwezi letea Natty Bwoy muziki nimwambie ni aje Natty Bwoy ndio hii. Unaona? Hiyo ndio shida. Hata sisi ma DJ ndio ujue Natty Bwoy alijipush.
True, true.
Unaona?
True.
So umeka na muziki yako alafu unanipigia kelele ati you're not playing Kenyan reggae. Unaona, nitacheza Shamir anatoa muziki, anatutumia link. Unaona, kuna Wagambo Stefantom.
True.
But sasa Kenya kuna wasanii wengi.
True.
Kama kuja Reggae in the Sun utaona wasanii wanapiga reggae, kuna live band.
Ni wengi, true. True.
Yani nakwambia tukiamua Kenya tutaki msanii wa Jamaica, ni sisi tu.
Itakuwa. Itakuwa.
KICC tunajaza, inakuwa Rotterdam, tunapiga show ya wiki mzima. Unaona, wasanii ni wengi Kenya, shida ni kupush. Unaona, they don't push themselves, yet they come and blame you.
Alafu wanaekelea blame.
Unaona, they don't push it. Unajua lazima upush. Okay, uko na muziki, mimi sijui. Unaona, Shamir akitoa muziki lazima ataku WhatsApp. Wagambo akitoa kitu atakwambia kuna kitu mpya, link nimetuma. Hata wengine ni ku relax. Sasa tutajuaje?
Thank you. We are hanging out with DJ Natty Bwoy, the